Habarini za jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninawakaribisha katika jioni ya leo kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni amependa tuje tena katika ibada ya jioni ya leo.
Amina.
Karibuni wote kwa ajili ya mbaraka huu wa jioni, kwa ajili ya kusikia neno lake takatifu.
Amina.
Karibuni ili tuweze kuomba ili Mungu wetu wa mbinguni atufundishe kile ambacho jioni ya leo alikusudia tujifunze. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii ya leo umetuleta tena kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tumekubali kuja, tunaomba utufundishe, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Jioni ya leo Mungu wetu wa mbinguni amependa tujifunze neno lake, na neno la jioni ya leo linasema mshahara kando ya maji. Mshahara kando ya maji. Katika somo la jioni ya leo, mshahara, tunapozungumza habari ya mshahara tunagusa habari ya malipo baada ya mtu kufanya kazi fulani. Huo ndio ujira wake. Anaweza akapewa, amehitimisha kazi yake, kazi fulani, basi anasubiria malipo na hapo ndipo anapoweza kulipwa. Lakini jioni ya leo upo mshahara ambao tutauona jioni ya leo, mshahara kando ya maji. Tutasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5, tutakwenda mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 15. Msomaji, soma sehemu hiyo.
Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Naye inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Neno la Bwana linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili,
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika
na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika
iitwayo kwa Kiebrania
inayoitwa kwa Kiebrania
Bethzatha, nayo ina matao matano.
Bethesda, nayo hiyo ina matao matano. Sikiliza, Biblia inasema na huko Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, Yesu naye akakwea kwenda huko. Lakini pale penye mlango wa kondoo, anasema palikuwa na birika. Mlango wa kondoo ni mahala ambapo kondoo walikuwa wanapitishwa kwa ajili ya kwenda kutolewa dhabihu. Ni mahala ambapo kondoo walipitishwa mazingira yale, na sehemu iliyokuwa inafuata ilikuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kutoa dhabihu. Sasa Biblia inasema kwamba penye mlango wa kondoo palikuwa na birika. Birika inatajwa kwa mujibu wa Biblia, birika ni mfano wa kidimbwi ama mfano wa kisima, ambapo hata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, Biblia inaeleza habari ya Yusufu kwamba Yusufu akadumbukizwa kwenye birika. Birika lile halikuwa na maji, lakini birika hili linalotajwa katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 5, Biblia inasema kulikuwa na maji. Kwa hiyo Yesu akahudhuria. Lakini kwenye ile birika inatajwa kwamba kulikuwa na matao matano. Matao matano yale ni mfano wa maumbo fulani ambayo yalitengenezwa. Ni mfano wa maumbo ya nusu duara ambayo yalileta kimvuli katika lile eneo la birika. Kwa nini kulitengenezwa matao hayo matano? Kimvuli cha nini kilichokuwepo? Kimvuli kwa sababu watu walikuwa wanaketi kwenye kimvuli. Sasa mtu anaketi pasiwepo na jua. Kwa hiyo yale matao yalisaidia kuleta kimvuli. Endelea msomaji.
Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Ndani ya hayo matao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa hiyo mahala pale wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika pale, kwa sababu imani iliyokuwepo kipindi kile ni kwamba watu wanapokuwa wamekuja pale kwenye ile birika, Kuna kitendo kilichotendeka, waliamini kila anayehudhuria pale, ikiwa ataingia kwa utaratibu unaotakiwa, aliweza kuondolewa shida yake. Kwa hiyo ile sehemu iliitwa ni Beth, kwenye kile kisima kiliitwa Bethzatha, yani maana yake Bethi ni nyumba, alafu Zatha ilimaanisha huruma au wema. Maana yake ilikuwa ilikuwa inaitwa ni nyumba ya huruma. Kwa kila mmoja alihudhuria eneo lile kwenye nyumba ya huruma ili apate uponyaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Twende yule fungu la 4.
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
akaingia katika ile birika
akaingia katika ile birika akayatibua maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza
Yeye aliyeingia wa kwanza,
baada ya hayo maji kutibuliwa
baada ya hayo maji kutibuliwa,
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kwa hiyo watu wengi, jamii kubwa ya watu ilikuwa ikihudhuria pale. Na wakati mwingine watu mauti iliwakuta pale wakiwa wanasubiri huduma, walikaa kungojea mpaka maji yatibuliwe. Wakati mwingine watu walikuwa wanakaa miaka yuko pale anasubiria huduma, yaani kwamba kama alikuwa anawahiwa anadumbukia mwingine, yeye anasubiri maji yanapokuja kuchemka, yanapotibuliwa, baada ya malaika kuja, anasubiri na yeye ajirushie humo. Anapochelewa alibaki kungoja. Wengine walingoja mpaka mauti ziliwakuta pale. Wengine walingoja mpaka matumaini yakakatika pale. Na kwa sababu watu waliamini maji, kwamba pasipo maji kutibuliwa, pasipo maji haya kuchemka, hakuna uponyaji. Kwa walibaki wamengoja, wamengoja, wamengoja. Wakati mwingine walishindwa kuamini kama kuna habari za Yesu, na hata hivyo habari za Yesu zilikuwa zinahubiriwa. Zilihubiriwa maeneo mbalimbali, na hata waliokuwa wanakusanyika pale walikuwa wameshasikia, miongoni mwao walikuwa wameshasikia habari za Yesu, lakini hawakuweza kumkubali Yesu wala hawakuweza kumsikiliza Yesu kwa sababu waliamini yale maji ya kisima cha Bethesda. Jioni ya leo inawezekana neno la Mungu linaweza likawa linahubiriwa kwenye masikio yako. Unasikia neno la Mungu linahubiriwa kila kona, lakini unashindwa kuamini. Unashindwa kuliamini neno, unaamini maji. Unashindwa kuamini neno, unaamini mikate. Unashindwa kuamini neno la Mungu, unaamini vitu vingine. Katika ulimwengu wa leo ni jambo la muhimu kumwamini Yesu, maana yeye ndiye mponyaji. Vipo vitu vingi mbele yetu vinavyotokeza, vinavyotushawishi tuviamini. Lakini wewe jioni ya leo muamini Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, endelea.
Fungu la 5.
Fungu la 5.
Na hapa palikuwa na mtu
Na hapa palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38, anangojea pale pembeni na kisima cha Bethesda.
Yesu alipomwona huyo amelala,
Yesu kwa sababu alihudhuria pale, alikuwepo pale, anaona watu wanavyohangaika, wenye kungojea miaka mingi, wenye miaka michache, lakini walikuwa wakingojea huduma. Yesu anamuona akiwa amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
naye akijua amekuwa hali hiyo siku nyingi,
alimwambia,
Yesu akamwambia,
wataka kuwa mzima?
wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Akasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine anashuka mbele yangu, kwa sababu mimi nimelala siku nyingi, sina nguvu ya kujirusha kwenye maji. Kwa hiyo maji yanapotibuliwa, ninajiandaa kujirusha, lakini nguvu hamna, siwezi kujirusha. Mtu mwingine anakuja mbele yangu anajirusha. Lakini pia walikuwepo watu wenye ugonjwa wenye uafadhali kuliko yeye, kwa sababu watu walikuwa na hawakutamani mwingine aponywe, walikuwa wanamtazama tu. Lakini unaweza kujiuliza jambo moja, kwamba wale waliokuwa wanaponywa, Kwa nini wasije kumsaidia huyu wambebe, wamdumbukize mle kwenye kile kisima cha maji baada ya maji kutibuliwa? Ni kwa sababu watu walikuwa na ubinafsi. Ni kama ulimwengu wa leo, unapoona wewe kuna sehemu hauwezi, mwingine anafurahia sehemu uliyopo, mwingine anafurahia hatua ulionayo, anafurahia unavyohangaika, anafurahia usivyoweza kujinasua na tatizo ulilo nalo. Kwa akamwambia Yesu kuwa wataka kuponywa, akasema kila ninapotaka kujirusha mtu mwingine anakuja mbele yangu ananitangulia. Kwa nimebaki kukaa hivi hivi miaka 38. Miaka 38 unaweza ukakata tamaa. Amengojea kwenye kisima miaka 38. Endelea msomaji.
Fungu la 8.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Mara yule mtu akawa mzima.
Mara yule mtu akawa mzima. Ni mara ngapi wewe umengoja ahadi ya Yesu? Ni mara ngapi umengoja ahadi ya Yesu? Wakati mwingine Yesu anakwambia ngoja. Yule mgonjwa akasubiri miaka 38 aponywe. Wewe ni mara ngapi umemngoja Yesu akutatulie tatizo lako? Mara ngapi umesubiria kwa uaminifu? Ikiwa katika kutafuta fedha, mara ngapi umemsubiri Yesu atatue tatizo lako kwa uaminifu? Ikiwa katika jambo lolote lile, umengoja mara ngapi? Lakini yeye huyu mgonjwa amekaa miaka 38. Yesu mwenye tumaini akaja kumpatia tumaini. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea msomaji.
Fungu la 9. Mara yule mtu akawa mzima,
Mara yule mtu akawa mzima,
akajitwika godoro lake akaenda.
akajitwika godoro lake akaenda.
Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo.
Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Endelea.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato,
leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
wala sio halali kujitwika godoro na mizigo mingine.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia,
ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
jitwike godoro lako uende.
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
Wakamuuliza, nani aliyekwambia jitwike godoro lako uende? Tunapaswa kutumfahamu.
Ndio. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga,
Ndiyo, hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga,
kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
kwa sababu palikuwa na watu wengi mahala pale.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya tukio hilo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
lisije likakupata jambo hilo baya zaidi. Jioni ya leo unapopata uponyaji wa jambo fulani, nenda usitende dhambi tena. Lakini sikiliza, hata hivyo watu hawakumwamini Yesu kwa sababu Yesu baada ya kumponya mgonjwa alikuwa anatoa msisitizo, anasema enenda usitende dhambi tena. Lakini jioni ya leo watu walikimbilia kwenye bwawa lile, walienda kwenye kisima cha Bethesda kwa sababu wakishapona hapo hakuna aliyeweza kuwaambia kwamba enenda usitende dhambi tena. Kwa hawakumpenda Yesu, hawakutaka kumsikiliza Yesu, hawakutaka kumfuata Yesu kwa sababu yeye alikuwa anawaambia enenda usitende dhambi tena. Lakini pale kwenye bwawa watu walitegemea anapoponywa tatizo alilokuwa nalo, akishaponywa ugonjwa aliokwenda nao, hawezi kuambiwa chochote, anapata matumaini. Kama alipata changamoto kwa sababu ya uzinzi, anapoponywa ule ugonjwa haambiwi kwamba usitende dhambi tena, anakwenda anaendelea. Lakini kama alipata changamoto fulani ya ukoma, labda alitenda kitu fulani, anapoponywa pale kwenye kile kisima hakuna aliyemwambia enenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo hawakutaka kumsikiliza Yesu, maana aliwaambia waende wasitende dhambi tena. Wapo watu wanawahubiri lakini hawawapi onyo. Watu hawapendi kuambiwa ukweli, wanapenda kupewa matumaini yasiyo kweli.
Hata anapoambiwa kwamba enenda usitende dhambi tena kama Yesu alivyowaambia, leo wanachukia kwa sababu ni ukweli. Lakini jioni ya leo Yesu anasema enenda usitende dhambi tena. Inawezekana kulikuwa na shida iliyokuwa inakusumbua. Inawezekana ilikuwa ni shida ya ugonjwa. Inawezekana ni shida fulani ilikuwa inakusumbua, lakini jioni ya leo Yesu anasema enenda usitende dhambi tena. Ikiwa kuna shida ilikuja kwa sababu ulitenda dhambi fulani, wewe katika moyo wako unafahamu. Ikiwa ilikuwa ni dhambi ya wazi au ilikuwa ni dhambi ya siri, wewe unafahamu. Lakini jioni ya leo Yesu amekukubali. Yesu anakuita uje, lakini usitende dhambi tena. Ikiwa unaamini wito huo, ikiwa unamkubali Yesu, ikiwa unakubaliana na mafundisho ya Yesu, ikiwa unakubaliana na kauli ya Yesu kwamba usitende dhambi tena, jioni ya leo tunatamani tuombe pamoja. Jioni ya leo ninatamani ninapokwenda kuomba, nitaomba ili Mungu akusaidie usiweze kurudia dhambi fulani ambayo umekuwa ukiitenda mara kwa mara. Usiweze kurudia dhambi fulani ambayo umekuwa ukiifikiria, umekuwa ukiiwaza, umekuwa ukiitenda mara kwa mara. Yesu akusaidie jioni ya leo usitende hiyo dhambi, maana mlango wa dhambi hauwezi kukupeleka mbinguni. Jioni ya leo simama tuombe ili Yesu akusaidie dhambi ambayo ulikuwa umezoea kuitenda usiitende tena. Fumba macho yako tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, jioni ya leo tumesimama tunakiri kuna dhambi nyingi ambazo tumekuwa tukizitenda tena kwa kuzirudia rudia. Sasa tusaidie, tumekubali kuziacha, tusizirudie tena. Tunaomba tusaidie kupitia nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.